Mwisho, haiko kwenye hii. Jitahidi kufahamu kabla hujasema I do, make sure unajua vitu viwili muhimu: love languages, love languages, lugha za kimapenzi na kimahusiano ziko tano. Hakikisha unazijua, kwa sababu kama usipozijua utapendana na mtu, na especially kama uko kwenye ndoa, utakuta mna magomvi mara kwa mara na mke wako au mume wako, kwa sababu you're not speaking her language, she's not speaking your language. Kwenye mahusiano kuna lugha zile tano: the touch, words of affirmation, service, ziko tano. Ukienda kwenye YouTube channel yangu ya Chris Mauki zipo, nimezungumza kwa Kiswahili lugha tano za mahusiano kwenye mapenzi, au za mapenzi kwenye mahusiano, 5 love language. Hakikisha unazifahamu, kwa sababu mtakuta mna kwaro mara kwa mara, kwa sababu yeye anafikiri kwamba kila mwanamke yeye ni zawadi, ni zawadi, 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 anakuletea zawadi. Kumbe wewe love language yako si zawadi. Love language yako wewe ni service. Unatamani akusaidie, unatamani ukifanya hichi afanye hichi. Sasa hajui. She's not speaking your language, you're not speaking her language. Mtasumbuana lazima. Kuna wengine love language yake ni words of affirmation. Anataka aambiwe chakula kizuri, mke wangu umependeza, umefanya vizuri, asa unaniheshimu sana, yani nafurahi. Anataka asikie haya maneno, anataka asikie haya maneno tu. Sasa wewe hujui, unafikiri language yake ni touch. Unaambia, njoo kaa karibu mke wangu, kaa karibu. Anaona kama unamboa. Kumbe hujajua love language yake. Na siku hizi teknolojia, ukienda Google andika 5 love language, zinaweza zikaja. Sema ziko za Kiingereza, kule nimeexplain Kiswahili na nimeongeza mambo mengi kwa context ya Tanzania. Lakini ukienda Google kuna test ya love language. Wanakuuliza maswali pale, unajaza, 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 mwishoni inakupa love language yako primary na secondary. Na kama una mpenzi ukimwambia ajaze, mwisho wa siku utajua lugha yake na wewe atajua ya kwako. Kila mtu anazungumza lugha yake ya penzi. Usipozungumza lugha ya mwenzako ni shida. Ukienda mbele unaweza kujikuta kama una watoto, unaangalia love language zao, utagundua. Na utaweza kuzungumza, nyinyi mzazi mtazungumza na watoto wenu love language zao. Lakini kitu cha mwisho ni vizuri ufahamu gender differences. Ni vizuri ufahamu tofauti zilizoko baina ya mwanamke na mwanaume ambazo ni asili, ndivyo Mungu alivyotuumba. Usiingie kwenye ndoa wewe unamuona mpenzi wako kama mwanaume tu basi, kama Joseph au kama Musa au kama Moses au kama Josephina basi. Fahamu wanaume wana differences fulani na wanawake wana differences fulani ambazo ni asili yao.
Chris, naomba nijazie hapo.
Karibu.
Nirudi pale ambapo ulikuwa umesema kwamba unaweza ukakuta mwenzako anatamani kusaidiwa. Yaani ili aone unampenda, basi anatamani, aidha hata kama mko chuo, anatamani aone kwamba mko kwenye daladala, unamsaidia kitu fulani, mmetoka kanisani, unamsaidia kitu fulani, mmefika mahali pa kula, unamvutia kiti, vitu kama hivyo vidogo vidogo. Au sasa, na itafika mahali mmeingia kwenye ndoa, unajikuta akitoka kazini atakachoweza kufanya yeye ni kuwasha TV na kushika gazeti na kuweka miguu kwenye meza. Kwa hiyo wewe unahangaika, kinakuuma, unashangaa mbona anisaidii, mbona hainuki pale. Atakachokuuliza maji ya kuoga tayari. Wanaume wa ajabu sana. Yaani wote tumetoka kazini, wote tumerudi, mimi nikuwekee maji, nikupikie, unaona eh? Kwa sababu wakati mnachumbiana hamkuelewana huyu ana lugha gani, huyu ana lugha gani. Kwa mfano, sisi tuna watoto, kila mmoja ana lugha yake. Sasa mtoto wetu wa kwanza yeye ana lugha ya touch, yani ya kumgusa, anapenda kuhagiwa, kukumbatiwa, kuambiwa I love you, atakuja atakukisi, yani akikuona anaweza akakurukia mpaka akakuangusha. Kwanza ni mrefu kuliko mimi. Anaweza akakurukia mpaka akakuangusha. Lakini mtoto wetu wa pili yeye ni mtu ambaye akitoka shule atapita kwenye garden, atachuma ua, atakuletea.
Si umeona hiyo tofauti? Yeye sio mtu yule ambaye ataacha dadake atakukumbatia, akimaliza atakusalimia, atakupokea pochi, atapeleka ndani. Dada yake atakurukia ukiwa na pochi yako. Hata ichukue ile pochi. Sawa, yule mwingine ana ile kusaidia, yani akifanya kwa ajili yako anafurahi, anasikia raha, amekusaidia. Unataka chai, ataenda atapika. Sawa eh? Kwa hiyo sisi ikawa inatusumbua, mbona huyu kama mdogo wako unarukia rukia tu, kila mtu unarukia, unamkumbatia. Sasa baada ya kufahamu ikabidi tumombe msamaha. Kumbe ye lugha yake ndiyo hiyo. Sasa huyu akiolewa na mtu ambaye haelewi, atakacho umezoea kudekadeka tu, mnadekezwa, unaona eh? Lakini kumbe sio ndivyo anavyoonyesha penzi lake kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo anavyoonyesha penzi lake kwako. Lakini mwingine sasa, wakati mko uchumba, yule mtu ambaye utashangaa, hebu aje kijana, njoo njoo dada. Utashangaa ni binti ambaye mko naye labda fellowship ama kwenye group zozote, utaona akija, Bwana Yesu asifiwe, atakuhagi, I miss you. Sasa kaka hapo unachanganyikiwa, unasema maombi yangu yamejibu. Kumbe mwenzako ana lugha ya kugusa, atakugusa kidogo hivi, Bwana Yesu asifiwe, okay. Basi kaka unatamani, katoa popo mkono usitoe. Yaani huku moyoni unaomba mkono usiondoke hapo, kwa sababu unatamani aendelee kukaa hapo. Lakini kumbe yeye lugha yake ni ya touching, ndio hiyo akuguse. Unashangaa, asante sana. Utashangaa unaenda unaanza kuomba na nini, ama sasa ndio umemuoa msichana kama huyo, unaanza kukemea katika jina la Yesu, roho ya ukahaba. Kumbe hana roho ya ukahaba, ni love language yake, love language yake.
yake.
Ya mwisho hapo, kuna mwingine unakuta mko kwenye uchumba, mko chuo, mko kanisani, vyovyote kwenye biashara, ni mwanamke ambaye anapenda kufanya kwa ajili yako, wala hujaomba. Unakuta anakuambia lakini kaka nani, simu yako, kuna simu fulani nililetewa, chukua hii hapa. Basi unaona mambo si ndo haya sasa, na wewe unaanza kuegemea, kama ushaona nguzo za umeme kuna nyingine inasaidia pale, unaona unaanza kuegema, yani ndio umefika. Kumbe mwenzako ile ilikuwa ni love language yake. Anafanya kwa ajili yako, anafanya kwa ajili yako, alafu inafika mahali wewe unaona kama huyu dada labda ananitega, huyu dada ananipenda, kumbe hapana. Yeye anafanya kwa sababu akifanya hivyo anajisikia raha. Kuna wadada wengine kanisani utakuta anamwambia nani kaka, sijui tunaenda wapi, anakwambia njoo uchukue gari yangu nenda nayo. Basi utakuta akikaa pale anaanza kutangazia vijana wenzake, nani gari anani, sio nani yule, hii gari yake sasa hii. Dada mimi nakwambia maombi yamejibu. Alikuazima gari, aliona ukienda kule ni mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe umeshaweka ukasahau kwamba hii ndio lugha yake ya mapenzi. Endelea mpenzi.
Makofi kwake. Faida nyingine ya kuoa mtu ambaye mna interest za kufanana, mnasaidiana mambo kama haya, sio? So unataka kusafiri kwa mimi sipendi kusafiri bana. Mimi nabaki. Nakuwa issue. Love language inasema ukitaka kujua love language ya mtu, hicho kitu anachokifanya anapenda kufanya mara kwa mara kwa mtu na analalamika sana asipofanyiwa. Ukichunguza hicho kitu, hiyo ndio love language yake. Umenielewa? Anapenda kufanya mara kwa mara na analalamika sana asipofanyiwa. Maana yake nini? Love language ya mtu, yeye hupenda kuifanya na hupenda kufanyiwa. Hiyo hiyo. Yaani haiwezekani awe yeye ana speak kwa wengine touch, alafu anapenda kupewa maneno ya kutia moyo. Kama ni maneno ya kutia, na yeye anapenda kutia moyo. Mwisho wanaangalia watu ambao kidogo dear, mpenzi, darling, yani anapenda kushawa maneno mazuri mazuri. Na yeye anapenda aambiwe hivyo. Sasa ukute wewe mgumu mgumu, njoo, naomba, leta. Toothpick hapo, leta.
Maji yako wapi? Mna collide. Bwana sifiwe. Na ile ya mwisho nimesema fahamu differences, eh? Tofauti za kijinsia. Hizi tofauti ni asili. Theory moja ni kwamba hizi tofauti huwezi kuzibadilisha, ni Mungu amezitengeneza. Naomba nimalizie kukuambia hicho kitu cha muhimu. Mungu amezitengeneza hizi tofauti kwetu. Na these are just difference. The fact kwamba wewe ni mwanamume na yeye ni mwanamke, hiyo tayari ni tofauti. Na ni vizuri uzijue. Wengi tunaingia kwenye mahusiano hatuzijui. Umeelewa? Unazijua hizi tofauti? So wengine hawazijui, alafu wakiona tofauti wanafikiri ni matatizo. Unaelewa? Yaani hajui zile tofauti, kwa akiona tu anajua hili ni tatizo. Sasa anashindwa kujua kosa tunalofanya kwenye ndoa. Matatizo huwa yanasuluhishwa. Tofauti unazielewa alafu unacope nazo. Usipojua utaona tatizo utafikiri ni tofauti, utafikiri ni tatizo, alafu unaanza kusolve. Tofauti hata siku moja huwezi kusolve. Unatakiwa ui understand, uielewe, alafu ucope nayo. Ila ukiona tatizo una solve. Sasa matatizo ni kama vile uchafu, ubaili, upendeleo, unyimi, maneno ya uongo. Haya ni matatizo ambayo yanaweza yakabadilika. Lakini tofauti nitakupa chache wakati namalizia. Tofauti mojawapo mwanamke na mwanaume. Kwa mfano, shopaholic. Wanawake by nature ni shopaholics. Unafahamu shopaholics? Shopaholics ni kupenda manunuzi, shopping. Si unafahamu workaholic, alcoholic, shopaholic. Shop mnaelewa? Holic ndio ile kulewa. Sasa wanawake by nature ni shopaholics. Mwanamke anaweza akaenda shopping hana hela, na ana enjoy. Anapita duka baada ya duka, City Mall, Rock City. Anapita, anaagiza, anajaribu, anaenda duka lingine, anajaribu, anaenda duka lingine, anajaribu, na anauliza kabisa, hapa mna chumba cha kujaribia? Wanamwambia kipo, wanajua ni mteja. Anajaribu, akimaliza kujaribu anasema Jumamosi mnafungua. Anasepa. Kwenye pochi yake unaweza kukuta ana nauli na kadi ya kura. Basi. Mwanaume hawezi kufanya hicho kitu hata siku moja. Mwanaume akienda shopping anaenda kununua. Mwanaume akienda shopping anaenda kufanya nini? Kununua. Lazima awe na hela. Na akienda shopping kile anachoenda kununua kuanzia nyumbani ndicho anarudi nacho. Mwanamke anaweza akatoka na 300,000, mmepanga, mmehamia kwenye nyumba mpya, mnataka mapazia, akaenda kwenye mapazia akarudi na kapeti. Mwanamke anaweza. Na ngoja umwambie mbona umerudi na kapeti? Anambia nimekuta liko kwenye seli. Anaweza. Mwanamke kwa asili ana uwezo wa kubagaini kuliko mwanaume. Unajua hicho kitu? Mwanaume kitu cha 100,000 akibagaini sana atanunua 80,000. Alafu atasema la, nimepunguziwa 20,000. Mwanamke akibanana na wewe anayeuza anaweza kununua 18,000. Mwanamke. Ndio maana mimi kwenye site zangu mambo yangu ya ujenzi, mimi natafuta hela, tunatafuta mafundi, alafu ikifika hela ya kulipana, naambia mtaongea na yule. Anawaminya kule, anawaminya, alafu nikisikia hela aliwaambia, naambia mke wangu please. Hawa wana watoto unajua. Naambia lakini wamekubali. Kwa mimi huwa nazunguka nyuma nawaambia wale kaka, mmeshakubaliana hela? Tumekubaliana lakini tumetuminya, lakini tumekubaliana hivyo hivyo. Naambia okay, mkimaliza mapema at standard mimi nitawapa bonus. Lakini nawaambia ni bonus, lakini kiukweli naongezea kidogo, baki najua kiukweli kawapiga. Lakini wamekubali. Bwana sifiwe. Na sijui kama huku Mwanza ipo, Dar es Salaam kuna wale watu wa machinga wanapitaga kwenye vitu kwenye sehemu za bar, wana viatu au huku hapo pia wanapita wanauza. Sasa chunguza saikolojia yao. Wakikuta mtu kakaa na mpenzi wake, hawakai upande wa mwanamke. Anaonyesha upande wa mwanamke, alafu anaenda kusimama upande wa nani? Umewahi kuchunguza? Umewahi kuchunguza? Unafikiri kwa nini? Anajua nikikaa upande huu ndio amevipenda viatu, ila nikinegotiate naye nimeuawa. Kwa anamuonyesha mama avipende ili aseme vizuri na vipenda, alafu anakaa upande wa mheshimiwa huku. So mwanamume anaweza akakutoa 200,000 akanunua kwa 24,000. Anaweza. Tofauti nyingine, wanaume wana rules automatically. Hivi unafahamu mwanaume akitoka kwenda toilet, mwanaume akitoka kwenda toilet, wanaweza wakaongea wawili hawa, wawili wakatoka wakaongea wakapiga story, wakiingia toilet wananyamaza. Hata kama huyu yuko hapa, yuko hapa, kimya. Okay. Alafu akishatoka akifika nje, ulikuwa unasemaje? Nenda akakute wanawake. Akiingia na shosti, nywele gani hiyo? Brazilian. Naomba namba, naomba namba alikushonea. Uongo. Yaani wanawake kama ukiwa kwenye harusi wanaweza kuona mtu ana nywele nzuri au ana nguo nzuri amekimbilia toilet. Unashangaa wanawake wengine wananyanyuka huku kwenye viti, wanakimbilia wapi? Ndio maana always ukienda kwenye public, vyoo vya wanawake vina kelele. Wanaweza kukaa kwa dakika 15, jamani, hii nguo yako nzuri, tatizo nafahamu hivi amekusema, wanakaguana na nywele na nini, naomba namba, wako toilet. Ndio maana ukiwa sehemu kama ya public na mke wako akakwambia naomba niende toilet, mwambie tuta nani nyumbani. So, akienda harudi. Kule kuna mkutano, kuna conference. Kweli. Bwana sifiwe. Umeelezwa tofauti eh? Nyingine, wanaume wako very time conscious. Wako very time conscious. Wanawake wako very time conscious sana. Na basi dakika 0 naingia bafuni kidogo. Dakika 0 tu. Dakika 0 natoka. We, ngoja aingie. Ngoja aingie. Ila mwanaume akwambia dakika 0 anaweza. Na shida moja inatokea kwenye ndoa nyingi kwa sababu wanaume na mwanamke hajui hiyo difference. Mwanaume yuko very time conscious na hana msuli wa kusubiri. Kwa let's say mwanaume anampiki mke wake, wanarudi nyumbani. Utakuja kugundua usipokuwa makini mtakuwa mnagombana kila siku, afu mnarudi nyumbani hamuongei mkiwa kwenye gari. Kwa nini? Akikaa dakika 5 kwa kusubiri, 5, ukishuka au ukifika haongei na wewe. Mambo gani hayo? Mwaka mzima umeniweka, mwaka mzima. Unashindwa kuelewa ni siku 365 mwaka. Mwaka mzima. Mimi siji tena kuchukua. Mambo gani ya kuwekana mwaka? Uongo. Hawezi kufanya nini? Kusubiri. Lakini ikitokea wewe anakuja kukuchukua, unaweza ukafanya kitu 45 minutes yuko anakusubiri. Kwa sababu akishakuwa pale chini ataingia Instagram, ataingia WhatsApp, mpaka anaweza akakaa pale kwenye gari akasahau yuko wapi. Akasahau amekuja wapi. Yaani hapo yuko amekuja kufanya, asipojiangalia utashangaa anaondoka. Anaweza sahau kufanya. Kwa hizi tofauti zipo, ni vizuri kufahamu. Kwa mfano simple, sisi tulistruggle sana mwanzoni wakati sijui hizi tofauti. Kwa sababu mimi ni mtu wa sensitive na muda, kama tunatoka mapema automatically najikuta mimi nawahi kwenda kuoga. Na nijigundua napata shida sana kusubiri, kwa sababu mwanaume anatumia muda mfupi bafuni, sio? Kuliko mwanamke. Kwa hiyo mkifahamu hiyo tofauti, anatakiwa kwenda bafuni mapema ni nani? Mwanamke. Ili akitoka wakati anajiandaa, wewe mwanaume ndio unaenda. So mwanaume anaweza akatumia dakika 7 kufanya mchakato wote wa kuvaa. Kuanzia kuoga. Mwanaume anaweza akaingia bafuni akatoka, ukashindwa kuelewa alienda au hajaenda. Lakini unashangaa ameloa. Mwanaume sababu sisi wanaume. Sasa kwa sababu yeye anatumia dakika 0 kuoga, mruhusu we aptulie, we nenda, ukimaliza yeye aingie. Kwa sababu mwisho wa siku anaweza akaenda yeye baadaye na bado akawahi kumaliza. Differences. Bwana asifiwe. Sasa hizi tofauti zimeendelea. Siku nyingine tukipata, labda tukija siku ya ndoa, sasa wanandoa, nitaongeza jinsi ambavyo hizi tofauti ni za kibiolojia, lakini zimeathiri mpaka tendo la ndoa. Na huko ndiko kwenye differences nyingi ambazo zinavunja ndoa nyingi, kwa sababu watu wengi hawawezi kufahamu. Lakini pia tofauti hizi ziko kwenye brain.
Makeup ya ubongo wa mwanamke na makeup ya ubongo wa mwanaume. Nenda Google, andika male brain and female brain. Utakuja kugundua ubongo wa mwanamke uko so much connected, wakati ubongo wa mwanaume uko less connected. Na hiyo ina impact kwenye namna wanavyofanya mambo. Utakuta ile connectedness kubwa inamfanya mwanamke anaweza kufanya vitu vingi vitu vingi at the same time. Mwanamke anaweza akafikiria, akapika, akamnyonyesha mtoto, huku anamjibu mume wake kwenye simu, huku anamuelekeza dada kitu at the same time. Wakati sisi wanaume sisi tunafanya kazi moja at a time. Ikimalizika tunaenda kwenye kazi nyingine. Ndio maana nawaambia watu, ukikuta kwenye barabara gari linaenda taratibu sana, ujue kuna mwanaume anaongea na simu. Mwanamke anakiongea na simu spidi ile ile. Mwanaume akiongea na simu, brain inaacha concentration ya barabarani, inahamia kwenye simu. Chunguza utaona. Sasa usipojua tofauti, utakuta kila siku unalalamika, unagombana na mke wako. Kwa nini? Mume wako. Kwa nini? Ukimwambia mume wangu mimi naona tununue kiwanja pale Pasiansi, kuna kiwanja kinauzwa. Hakwambii sawa. Anambia subiri nitalifikiria. Kwa nini? Ule ubongo una process taratibu. Sasa wewe kwa sababu una process, umeshajua utapata wapi, tutachukua mkopo, tutachukua vikoba. Bana tufanye haraka, mimi tayari hela ninazo. Akamwambia wewe uniheshimu. Kumbe ungejua ubongo wetu sisi unaenda, tupe muda. Bwana asifiwe. Na unapotupa muda usahau kutukumbusha. Mara nyingine wanawake wanazira. Mimi nikwambia unipe muda nikukumbushe. Wewe sio mimi nikupe muda. Chukua muda basi. Mnaboana. Simama juu.